Nuhu Mziwanda ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa siku akifariki baba, mama na familia kwa ujumla haitakiwi kabisa kuhusika kwenye mazishi yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: naomba sana kama nikifa asije baba, asije mama, baba wala ndugu yangu yeyote kunizika. Mimi naomba nizikwe na serikali na mashabiki wangu. Naandika kwa uchungu sana, naamini Mungu anahisi maumivu yangu. Oya, hakuna kitu kibaya kama familia kukuacha na kukuona hauna maana wakati unaamini wao ndio furaha yako ya mwisho. Of course ni ujumbe ambao ameweza kuandikwa na Nuhu Mziwanda kupitia IG yake, yani Instagram page yake. Sasa mashabiki wanakuja ku comment tofauti tofauti juu ya kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa. Utakumbuka kuwa Nuhu Mziwanda ameweza kupitia mushketi hapa katikati juu ya life ambayo amekuwa akiishi. Sasa tunaona hapa katikati ameweza kupitia mambo kadha wa kadha. That's why anapokuja kuandika ujumbe kama huu, watu huwa wanajaribu kumuelewa anachokimaanisha. Of course, mara baada ya kuweza kuandika ujumbe huo, maoni yakawa ni mengi sana.
Jumatano hii.
Huyu anasema mwanaume hutaki kutoa kauli kama hizi, unatakiwa kupambana tu, utapita kwenye majaribu na utakaa sawa. Huyu anakuambia depression is real, ashuke huyu mapema kabla hajajichukulia sheria mkononi. Anakuambia uliingia kwenye kampeni mbaya, acha kulaumu wazazi. Huyu anasema sema sigara bwege ni hasara sana. Anakuambia mimi nafikiri ungeomba Watanzania wakuombee msamaha kwa wazee wako. Anakuambia yupo wapi nije kumuuzia sumu ya panya. Huyu anakuambia kwa kufata tu kufa tu usituchoshe, yupo busy na mambo ya muhimu ya serikali, tawakilishi na serikali ya mtaa, atakuja mwenyekiti. Mashabiki zako wamehamia kwa kina Dayo na Kusa, pole sana. Akamwambia haya yote kasababisha dada Waigunga. Mwambia wenzako wako Zanzibar wanajiandaa na show, yeye analialia na mtaani mtoto wa kiume. Akamwambia tutaposema kuwa uwezi bange umetumia huyo na tuelewe. Wewe nakwambia tumuwahi kabla hajachukua maamuzi magumu. Watu wanaanzaga hivi hivi, mwishowe tunasikia kitanzi. Pole sana familia kama yako ziko nyingi sana, yani unaishi unajua kabisa mimi sipendi na unaumia sana, lakini wao wanachukulia poa. Mwambia huyo Mziwanda anajishughulisha na nini? Of course ni maoni machache sana juu ya kauli ya kwake Nuhu Mziwanda akidai kwamba siku ambapo atakuwa amefariki basi familia isiweze kutokea kabisa kwenye mazishi yake. Endelea.